Nani?
Mimi shoga yake Zai, mambo?
Poa. Mzima wewe?
Mzima. Zai nimemkuta.
Zai kiukweli hayupo, ametoka kidogo, kuna sehemu ameelekea hivi na kaka Abduli. Wewe ni nani yake umesema?
Shoga yake Zai.
Ah, shoga yake Zai. Da, sasa dada yangu kiukweli mimi nina 50,000 tu hapa.
50,000?
50,000. Kwani dada Zai hajakwambia wewe? Maana mimi niliongea naye, nilimwambia anitafutie mwanamke au shoga yake yoyote tu huko mitaani nije nilale naye tu hata kwa muda mfupi, alafu nitampatia shilingi 50,000. Sasa nikajua labda wewe ndio umekuja kwa ajili yangu.
Ah, ni mimi kweli aliniambia. Sema tu ndo nimejichanganya sasa.
Ah, sawa. Sasa mbona umekuja ukuniambia?
Ah, amna, yani nilipanga nikija hapa nikishaongea na Zai ndo anionyeshe mtu mwenyewe, kumbe ni wewe.
Ah, sawa. Haina haja hata ya kuonana na Zai kwa sababu mimi ndo ninayetoa pesa. Basi dadangu mimi hapa tu nina shilingi 50,000. Sasa sijui utakubali.
Wewe usijali, mimi nishaongea naye kila kitu nishamuelewa.
Ah, sawa basi tuingie ndani.
Haya sawa.
Kipofu mtamu, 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 kipofu mtamu. Wale walionidharau kuna siku wataniheshimu. Sikupanga kuwa hivi, ni maisha tu. Kipofu mtamu, ah, eh,
Mambo safi.
Poa shoga yangu, mzima? Mzima sijui wewe. Mimi niko poa. Yaani kabla hujaniambia shoga yangu nishajua unataka kuniambia. Kwa hata usiwe na hofu. Kazi yako nimeifanya vizuri sana.
Sofi bwana, unapenda kuleta utani utani. Mimi hapa nimekuja kukwambia hivi. Yaani shoga yangu nimeagiza vitu ni vingi. Hapa nilipo nimechoka, hapa nimebeba tu hivi viwili lakini nipo hoi. Huko dukani nimeacha vitu kibao hapa nilikuwa naomba. Ukimaliza vitu vyako mimi napeleka mizigo yangu nyumbani, nikirudi na kupitia ndio ukasaidia kubeba, maana mimi siwezi shoga yangu. Sio unajua nilivyokuwa legelege.
Ah, shoga yangu mimi kwenye vitu vyangu kuchukua nitakupeleka, nitakusaidia, nitakubebea mpaka kwenu. Ila tu yani yule kaka yako ya kipofu, niseme tu kweli. Yule kaka yako jamani ni mtamu. Yaani chengine hana ubabaifu kwa kitu chochote. Kama alivyokuwa kwenye mapenzi alipokupa udai. Na hiyo hela shoga yangu amenipa 50,000 cash. Kwani hela anakuta wapi?
Kwani wewe leo unaenda nyumbani?
Mimi nimeona nikusaidie kazi maana nilipofika pale alisema kuna shoga yako alimpanga waongee naye. Si mimi shoga yako, wewe una shoga kama mimi.
Kwa hiyo wewe siku hizi unajamulia tu kwenda kwetu na hata kama utoage taarifa. Vitu vingine si mpaka uambie. Kwa hiyo unaenda unaana na kaka yangu bila wakati mimi sijakwambia. Wewe unajua kama nilikwambia nilikuwa nataka kukwambia wewe.
Ndio, mimi nikajua utafurahi hapo mbata wifi.
Hivi wewe hivi una akili kweli? Nani kwanza wakutuma uende nyumbani kwetu? Wewe uenda nyumbani wa jamu yetu kwenda kuona kaka yangu bila mimi kukwambia. Tena nikwambia kabisa kuanzia leo usinijue na hata uenda kuchukua vitu sitaki hata kwenda nawe. Naenda mwenyewe. Tena koma kunifuatilia na achana na maisha yangu. Wewe tena ishia hapo hapo. Yaani kuanzia leo kaa mbali na mimi na sitaki kushoga na yeye tena na nyumbani kwetu mbona kabisa cha polisi mbwa mkubwa. Na usinizoee. Kakwisa.
Naam dada Zai.
Leo nimekuletea chakula kizuri. Alafu sasa sitaki hata utumie mikono yako kula, nataka mimi nifanye kazi ya kulisha, wewe unatafuna tu na kumeza basi.
Dada Zai, inamaanisha wewe unataka leo unilishe mimi chakula?
Ndio.
Ah, jamani ama kweli leo ni siku yangu ya tofauti. Sasa mbona kama hapa nje kuna kamvua mvua kidogo, tungeenda tu tukalie ndani.
Hamna, mbona mvua yenyewe hata sio kubwa. Hata hivyo kama ikiongezeka tutaenda tu ndani wala usijali.
Sawa basi dada Zai.
Haya.
Dada Zai, Kiukweli hiki chakula ni kitamu sana, na leo nimefurahi sana yani wewe kunilisha mimi, maana wewe ujue sasa hivi ni kama ndugu yangu dada Zai. Naona kama sasa hivi kaka Abduli na wewe ndo kama unanipenda sana vile.
Hamna, mbona sawa kawaida. Wewe sitaisha kwa ndugu yangu. Kwa hamna shida yoyote ile.
Dada Zai, huyu si samaki huyu?
Ndiyo samaki.
Aisee, huyu samaki mtamu sana yani. Nisikufiche tu dada Zai, samaki mtamu kweli.
Zai.
Ah, kaka Abduli. Kaka,
Hivi unachokifanya unakielewa? Unachokifanya unakielewa? Wewe ule ndo mtu wa kwanza kumpinga huyu kipofu. Mimi simtaki. Sitaki kumuona katika macho yangu. Leo unachukua chakula unamlisha.
Kaka, kwani kuna tatizo lolote nikimlisha? Hata hivyo naonaga anapataga sana tabu muda wa kula, ndio maana leo nikaona tu nimlishe ili asihangaike tena, kwa sababu anahangaika wakati sisi tupo karibu yake. Hata hivyo, kwani kuna shida yoyote mimi nikimlisha chakula?
Ah, sawa. Alafu wewe si mpika ugali wewe. Iweje unakula ubwabwa? Kwa hiyo mundani dadangu sasa hivi umeanza kutugawa. Huo ni ubaguzi. Huo ubaguzi kabisa. Yaani wengine wale ubwabwa, sisi tule ugali. Ah, kwa hiyo mimi ndo nile ugali, si ndio eh? Eh, nile ugali mimi kakako leo.
Ah, kaka Abduli, inaonekana kabisa wewe leo umemind sana mimi dada Zai kunilisha wali, lakini hilo sio swala zuri kaka Abduli, kwa sababu mimi sidhani kama anafanya makosa yeye kunilisha mimi wali, kwa sababu mwenyewe unajua kabisa mimi hali yangu ilivyo. Lakini pia vile vile siku hizi mbili tatu kaka Abduli, mimi sikuelewi, yaani umekuwa ni mtu ambaye unapenda sana kunitenga mimi, yani kama tunashare mke mmoja vile, na wakati wewe mimi inabidi unichukulie mimi kama mdogo wako yani, lakini nakushangaza sasa hivi unanitenga. Mimi nachoomba nikwambie ni kitu kimoja tu, kama sio blandi yetu basi sisi hatukupeleki mjini.
Ah. Kwa hiyo sasa hivi ule wema wangu na fadhila zangu ndo zinaiponza natukanwa. Dada yangu eh? Natukanwa mwenzako. Eh? Eti mimi nashare naye mke. Kwa mimi tunashare mke sasa hivi kuisa, si ndio? Wewe si mdogo wangu. Tenda wema uende zako.
Ah, kaka Abduli, hapana, mimi sikutukani. Basi kama nimeongea hivyo nimekukera, naomba nisamee. Si unajua kila binadamu ana mapungufu yake, naomba nisamee kaka kama nimekukera.
Eh, na midole, dawa zangu zipo wapi?
Muda huo nilivuka nimeenda dukani kaka, nilitaka nikirudi ndo nipitie pale nichukue, lakini sasa nilisahau. Kwa hiyo namaliza hapa kumlisha kwa sasa naenda kuchukua hizo dawa zako.
Eh, kaka Abduli, ungemwacha dada Zai amalizie kwanza kunilisha, alafu dawa zako ataenda kukuchukulia, maana wali ni mtamu, wali na samaki. Dada Zai, endelea tu kunilisha tu.
Wewe. Nakuomba kachukue dawa zangu sasa hivi. Afu mpe chakula chake mwenyewe na mikono yake. Mpe kwa chakula mwenyewe. Naingia ndani, nikitoka nikikukuta hapo. Ingia ndani nikukute huko hapo hapo. Wale hapa.
Kakwisa.
Naam dada Zai.
Achana na Kaburi, yule atakuwa na matatizo yake binafsi. Ila hapa cha kufanya sasa, wewe chukua tu chakula hiki ule, mimi ngoja kwanza niende nikamchukua hizo dawa zake, ila nikiwahi kurudi nikikuta bado hajamaliza kula nitakuonyesha, sawa?
Sawa dada Zai.
Haya, ule.
Ni mimi yule yule lokomba juzi nikakuomba jana na kuomba na leo, e Mungu wangu, Mama mjane nikomba kila siku inayoitwa leo. E Mungu wangu ulisema niombeni nitawajibuni, nijibu na mimi basi, au niko kando ya foleni za mwangu haifiki yani. Mola sikombi kalina wala sikombi mavogi.
Kaka, mimi nilijua umeenda kutembea, kumbe ulikuwa unaoga.
Eh bwana, alafu umenijulia dadangu, yaani umeniwekea maji ya moto moto. Ah, asante sana dadangu bwana.
Sasa kaka, kwa nini unaenda kuoga bila kuuliza? Unaogaje bila kuuliza bwana? Wewe uulize maji kwa nini unaenda tu unaoga? Tangu lini kwanza ukaoga maji ya moto ndani? Wewe ulishakuwekea maji ya moto wewe? Nishakuwekea maji ya moto kila siku, unajua kabisa wewe unaoga maji ya baridi. Haijalishi upo wapi, upo unafanya nini, maji ya baridi. Kwa nini umeenda kuoga yale maji? Uulizi. Mimi maji nimemwekea mkaka watu yule mstaabu kipofu akaoge, unaenda kuoga sasa ndio nini hiki unafanya sasa? Ah. Yaani kaka umenikera.
Zai, hivi unachokiongea unakielewa kwenye akili yako? Mbona unaongea kama na watu wa mtaani? Mimi ni nani yako? Kwa hiyo Zai, sasa hivi wewe unanichamba mimi, si ndio? Unanichamba mdogo wangu, umekuwa eh? Kwa hiyo mundani sasa hivi kipofu ndio anasamani kuliko mimi kaka yako ambaye tumekaa mfuko mmoja.
Kaka samahani, mimi yale maji tu nilikuwa nimemwekea yule kipofu akaoga, nimemwonea tu huruma kutokana na hali yake ilivyo, si unajua tena ndio maana nikamwekea yale maji, nisamee tu.
Zai mdogo wangu. Kwa hiyo kipofu mundani ndo anasamani kuliko mimi, si ndio? Lakini tambua kabisa wewe ndio mtu wa kwanza kumkataa kipofu mundani na ulikuwa hutaki hata umuone ndani kabisa. Lakini mimi nimeforce ili nituishi naye. Leo hii mimi ndo sina thamani, yeye ndo mwenye thamani dadangu.
Kaka, mimi nimemwekea tu maji kwa sababu nilikuwa namuonea huruma. Kwani kuna shida kumuonea mtu huruma? Nimeona kila siku anaogaga maji ya baridi anatetemeka, maskini ya Mungu anatia huruma, ndio maana nikamwekea maji. Samahani tu kakaangu. Mimi basi ngoja niende tu hapo dukani mama. Umenisamehe?
Nenda bwana. Kwisa. Katika pita pita zangu leo nimekutana na mdada. Huyo mdada ana shida sana na wewe. Ila hiyo shida akasema nikifanikisha atanipa 100,000. Na lengo lake likikamilika atanipa tena laki. Kwa hiyo zitakuwa 200,000.
Ama kweli 200,000. Kwani huyo mdada yeye ni ananifahamu mimi au inakuwaje yani? Naomba unipe maelekezo yake vizuri. Na ana shida gani na mimi yani?
Yule dada ana shida kimahusiano na mpenzi wake. Na kaniahidi nikikupeleka kukutana naye tu atanipa 100,000. Ila pia ukikutana naye kimwili atanipa laki tena, itakuwa 200,000. Ukicheki ile ndili la hela, alafu dada pia anaonekana na hela nyingi sana.
Abduli kakaangu, unajua kabisa kama mimi nakuheshimu sana. Na wewe natambua kuwa unaniheshimu. Lakini huku tunapoelekea naona kabisa tunataka kuvunjiana heshima. Hivi wewe aliyekuambia kama mimi nipo kwa ajili ya biashara ni nani? Mimi sio kitega uchumi kaka Abduli. Ina maana unakuja kuniambia masuala kama hayo ili mimi nifanye nini sasa? Naomba unisikilize kwa umakini. Mimi hiyo kazi yako ulioniletea siitaki, na sihitaji kufanya kitu kama hicho. Lakini kwa ajili gani huyo mtu usingemalizana naye wewe mpaka unaamua kumleta kwangu mimi?
Ndugu yangu, ng'ombe maskini waga azai na akizaa dume. Iko nachokiongea wewe nilimwambia, na nilimwambia nipo vizuri sana, lakini akasema hapana, yeye anakuhitaji wewe. Kuna taarifa zako kazipata sehemu, ila sijui ni wapi.
Kaka Abduli, mimi nimekuelewa, tena nimekuelewa kiundani zaidi, lakini pia mziki wangu ni ule ule ambao nimetoka kukusikilizisha toka hapo mwanzo, kwamba mimi sipo kibiashara, ila nitajaribu kukaa na ubongo wangu Alafu nitaushirikisha hili jambo, alafu nione mrejesho gani utanipatia, alafu mimi nitakupa majibu.
Kwisa, asante sana. Ila pia nikwambie kitu kimoja. Hiyo hela mimi itanisaidia kwa sababu dada yangu kama unavyomuona yuko nyumbani hapa ananitegemea mimi. Hata kama hela kula unatoa wewe. Kuna muda hapa nyumbani inahitajika sabuni. Yule kuomba moja kwa moja wewe. Imekaa kinyume bro. Nikipata wewe itanisaidia changamoto ndogo ndogo za hapa nyumbani. Nitakushukuru sana. Fikiria kwa makini sana kaka. Maana hii ni pesa.
Hapo hapo. Yaani umeniona mimi ndio najifanya kunyanyuka naingia ndani baada ya kunitia hasara, si ndio maana yake? Hivyo mwanaume na matatizo gani? Umeniahidi kila kitu mimi. Oh, sijui nitakununulia keki, sijui utalipa vinywaji, sijui mimi nimejitutumua mtoto wa kike kule keki imeagizwa baba ya bei. Mara vinywaji umenitia aibu. Leo kwa umelizika mwenyewe na simu zangu kaushiki.
Kaka Abdul, kwani huyo aliyekuja ni nani? Mbona anapiga makelele sana?
Kwisa, huyo ni shemeji yako. Alafu ajui kama mimi nimepata ajali, nimepata matatizo. Alafu hiyo siku ambayo nimepata matatizo ndio siku ya birthday yake. Kwa hiyo nikashindwa kwenda wala kutuma hela. Swati, mimi mwenzako nimepata ajali na ndio maana sijaja.
Yaani kilichonileta hapa ni jambo hili moja. Kwanza umenitia aibu kwenye birthday yangu, yaani birthday imeonekana mbaya. Yaani kila mtu anakuja pale, unajua mimi umenizalilisha. Yaani kila mtu kaja kufuata birthday yangu, lakini birthday sio imekuwa kitu gani? Sasa kwa taarifa yako, kuanzia leo mimi na wewe basi. Sikutaki, sikuhitaji, yani potezea futa katika kila kwa maisha kuna mwanamke anaitwa Swati.
Swati, usifike huko. Kumbuka tulipotoka. Alafu pia kumbuka ahadi yetu mimi na wewe. Tulipanga mwezi wa 10 tuoane. Tuishi pamoja. Mimi niishi na wewe kipenzi changu. Mbona unafika mbali sana?
Yaani wewe uishi na mimi kabisa. Yaani unaongea kirahisi rahisi, yaani uje kuishi na mimi ni kitu ambacho kiwezekani katika ya maisha. Mara 10 niishi na msagaji, lakini sio kuishi na mwanaume kama wewe.
Astaghfirullah.
Kwanza unilidhishi. Sifurahi mimi, sina furaha. Yaani nipo ndani yetu basi nifanyaje yani? Si enjoy, yani nipo kama si nipo na nani mpaka najiuliza huyu mwanaume au kisiki? Tena unikome. Acha wenzako wanaojua vizuri, wanaojua mambo vizuri, wanihudumie. Shenzi.
Swati, Swati, Swati.
Kiukweli kaka Abduli, pole sana. Na haya maneno niliyoyasikia hapa kama yana ukweli ndani yake, mimi ningeomba ukae na mimi vizuri, kwa sababu mimi kuna baadhi ya dawa au kuna baadhi ya mambo nayafahamu kama hilo tatizo unalo.
Ah. Kwisa, hawa unajua wanawake. Na wanawake wa hapa mjini wanapenda sana hela. Na unapoahidi kitu, unapoahidi kuwapa hela, alafu hujawapa hela, ndo madhara yake kama haya. Haya maneno kaongea kutokana na sijatimiza malengo yake. Lakini hamna ukweli wote hapa. Mimi nipo vizuri kakaangu. Alafu usichokijua mimi huyu waga mpaka anakimbia kwenye kitanda.
Kiukweli hapo umenifurahisha mimi kama mwanaume mwenzio. Kama umeniambia mpaka kitandani anakimbia, basi hakika wewe ni lijali. Basi kwa hiyo inamaanisha wewe uko fresh kabisa.
Mimi nipo fresh, tena fresh zaidi ya sana.
Sawa, lakini mimi nilikuwa nimezungumza hivyo sio kwamba nilikuwa nakukejeli, ila nilikuwa nataka nijue kama una tatizo, mimi na uwezo wa kukusaidia. Ila kama una tatizo basi sawa. Wewe inaonekana kwenye kikao cha mwisho cha wanaume tulikuwepo wote.
Wewe tena hapa. Si nimetoka kukuambia sasa hivi kwamba sikutaki. Kinachokufanya kuja hapa nyumbani kwangu kitu gani? Unielewe, nimekwambia sikutaki.
Swati, nakupenda sana, nipunguzie adhabu ambayo unanipa. Mimi siwezi kukaa mbali bila wewe. Nakupenda sana Swati. Alafu kama nimekosea, naomba unisamee. Tambua kuwa mfanya kosa hajafanya kosa mpaka urudie kosa. Na akirudia kosa ndio kafanya kosa, mhukumu kwa kosa.
Wa boy, mbona sana? Wewe kama ulipewa nafasi hapo ukashinda kuitumia. Wanaume tunakuja kupiga show sababu kaje ndio kama hivi tunakamatia mzigo. Sasa sikia sasa. Wewe kama vipi wewe jichenge tu.
Nishakwambia hivi sikutaki. Yaani sikupendi. Usikii?
Sawa.
Mimi nimekuelewa. Unajua mtu anapokukataa kuna kitu anakuepusha. Sawa, nimekubali unitaki. Naomba nipite nikachukue godoro langu. Basi.
Oa.
Wewe vipi? Mbona nisukuma sasa? Mimi nikachukue godoro langu niondoke bwana, sitaki matatizo na mtu.
Wewe ana godoro.
Wewe una godoro hapa tena, naomba uondoke.
We! Unajisaulisha? Unajisaulisha? Mimi nataka godoro la.
Hey, jamani kaka umezidi, yani kaka unahangaika. Mtu akwambia akupendi elewa. Cheki sasa umepigwa huku kote pamevimba hivi kweli jamani. Uona matatizo anaenda kutafuta matatizo mengine kwa kuharibiana siku tu. Mtu anakuambia sikupendi unaacha kabisa, unaachana naye. Kilichokupeleka kule kitu gani umeenda kukutana na maafa.
Abduli kakaangu,
Naam.
mimi nadhani yote kwa yote wewe ungesamehe. Ungesubiri kwanza mpaka upone na uwe sawa, alafu mambo mengine yatafuata.
Kwisa. Yaani mimi pale sijapata chochote kwa sababu mwenzangu kashakiri kuwa anitaki. Mimi pale nimefuata godoro langu. Godoro lenye lina wiki tu nimemnunulia, ambao nilipanga mwezi wa 10 nikimuoa tulifurahie. Alafu leo alalie mtu mwingine. Pale nimefuata godoro langu. Nataka niingie ndani ya godoro langu ndo ananisukumiza, ananipiga. Alafu sikuwa na muda wa kupigana.
Mimi nadhani yote kwa yote unatakiwa umshukuru Mwenyezi Mungu. Tena umshukuru sana na umwambie asante sana. Kwa sababu kama umepigwa na bado uko mzima ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ila mimi ningekuomba tu kitu kimoja, ungesubiri mpaka ukae sawa ndipo mambo mengine yaendelee. Ila vitu vyako lazima uvirudishe kwenye mikono yako kwa sababu ni mali zako zile na umezitafuta kwa hela yako.
Unajua nini Kwisa? Kingine, mimi siwezi kukubali kirahisi rahisi. Lazima nimkatie Rabii na nimpeleke polisi. Halo? Ah, kwema sijui wewe. Ah, umefika mpaka hapo? Sasa sikia sasa. Tusubiri hapo hapo. Nakuja sasa hivi, nisubiri dakika 2 zipite. Napajua hapo kwa swali, napajua. Hapo. Kwisa.
Naam kaka Abduli.
Twende tukatembee hivi, nyoshe nyoshe miguu.
Hey, kaka. Umuone huruma mwenzako na hali yake anataka sasa hivi naende kuzurura. Si mwache pumzike.
Ah, dada Zai.
Abe.
Ngoja tu ninyoshe nyoshe miguu na kaka Abduli. Si unajua tena kukaa kaa sana sometimes sio kweli.
Sasa na kasi moja nafikiri miguu sitavimba eh. Wacha changamshe damu bwana.